Ebana, siku ya leo, siku ya tarehe 11 ya mwezi April ya mwaka 2022 ni moja kati ya siku ambayo iko busy sana. Yaani moja kati ya siku ambayo ina matukio mengi ambayo yanaendelea ku happen, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni tukio ambalo linamhusu mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar Siole Kalebo ya Konde Music Worldwide aliyeingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu ya mwaka elfu mbili na I mean ya mwaka 1994, ambayo inahusisha mahusiano yake pamoja na mtu mzima Kajala Frida Kajala Masanja ambaye amezaliwa Julai ya 2 ya mwaka 1983. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia, as I told you before, kwamba siku ya leo ni moja kati ya siku ambayo iko busy sana kidogo, ni kutokana na issue ambayo inaendelea pia ya mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac ambaye amezaliwa Oktoba ya tarehe 2 ya mwaka 1989. As you know, mapema leo ana tukio lake ambalo litafanyika Hyatt Regency, ambalo yeye hajataka kutaja kwamba litakuwa ni tukio gani, lakini anasema ni tukio ambalo litaweza kuhappen kwa wale watu ambao wameweza kualikwa, na hatujajua kutoka kwamba siku za hivi karibuni mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga amekuwa akifanya matukio yake kwa asili. Tunajua zile ambavyo wamefanya Mahaba Ndindindi, ye pamoja na Zuchu waliweza kuingiza pesa mingi sana siku ya tarehe 14 Februari. Sasa siku ya leo anasema ana tukio lake pia. Ni moja kati ya tukio ambalo watu wengi wanadai kwamba anaenda maybe kumvisha pete ya uchumba mwanadada ambaye anashikilia rekodi zake hapa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba mwanadada ambaye anashikilia rekodi ya kupata subscribers 100,000 ndani ya wiki moja, na huyo ni mwanadada Zuhura Othman Soud ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Novemba ya mwaka 1993, wengi tukimfahamu kama Zuchu kwa jina ambalo anatafutia ugali. Pia ni moja kati ya jina ambalo yuko signed nalo chini ya lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Lakini pia story nyingine ambayo inazidi kutrend kinoma noma, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, baada ya kuwa ametangaza kwamba mtu yote ambaye anahisi kwamba ana matatizo naye binafsi amtafute aweze kuingia ulingoni. Mtu mzima The Black Rhino, mmoja kati ya watu ambao waliunda group la The Mafik, ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutangaza kwamba Harmonize anatafutwa popote alipo ili waweze kupiga pambano. Kwa hiyo unaweza kuona the ambapo ni moja kati ya siku ambayo iko busy sana na vitu vingi huku mtu mzima Ibrahim na Mpunga, namzungumzia Festival na lebo ya Konde Music Worldwide, wengi tunamfahamu kama Ibra TZ, mmoja kati ya vijana ambao ni timeka wa ngoma ya Rara ambayo ina takribani viewers zaidi ya 1,200,000 katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 3,000 zimeweza kuidondokea. Ukiwa umepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 400,000. Pia naye ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutengeneza headline this time around, na mwanadada ambaye ameweza kuiwakilisha vizuri taifa Bongo Tanzania katika majukwaa tofauti tofauti ya urembo, mdada ambaye ana urefu wa mita 1.75 huku akiwa amezaliwa au ameingia duniani siku ya Februari ya tarehe 19 ya mwaka 1983. Ana takriban miaka 40, si mwingine ni mwanadada Miriam Odemba, mmoja kati ya dada ambao wameweza kuitumikia vizuri kiwanda cha fashion pamoja na modeling. Amewahi kuwa Miss Temeke mwaka 1997, lakini akaingia kwenye Miss Tanzania akaingia top 10, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Akaingia Mnet Face of Africa mwaka 1998, akaingia kwenye top 5, lakini akaingia kwenye Elite Model Look ya Tanzania mwaka 1999, akaingia kwenye top 17, lakini pia aliingia kwenye Miss Earth na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008, akaingia kwenye first lineup. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa, anaendelea kujizatiti kwamba anatoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Ibra. Kuhusiana na Kajala, mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja pamoja na mtu mzima Harmonize, kunavyo vitu vingi ambavyo vinaendelea, taarifa ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii, most especially kwenye page za udaku, nazungumzia katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, zinadai kwamba watu hawa tayari wamesharudi kwenye mahusiano ya kimapenzi kama ilivyokuwa zamani. Tunakumbuka Harmonize pamoja na Kajala wote ni watu wa gym. Walianzisha mahusiano yao toka mwaka 2020, lakini mahusiano yao yakaja kuvunjika mwaka 2021 ambapo kila mtu akaamua kuchukua hamsini zake, na kikubwa Ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala, sababu kubwa ambayo ilifanya waweze kuachana na kuweza kila mtu kuchukua 50 zake ilikuwa ni sababu za kimapenzi, ambapo ilidaiwa kwamba na Harmonize ametaka kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Kajala, si mwingine mtu mzima Paula, ambaye Kajala alimpata pamoja na mtu mzima P-Funk Alfan Majan. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutrend kinoma noma kuhusiana na Kapoizi, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kumuhusisha mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja pamoja na mtu mzima Jesh Tembo, mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini pia ni moja kati ya couple ambayo inategemewa kwamba itarudi kama haijarudi, kama ambavyo mitandao ya kijamii inajizatiti na kuonesha baadhi ya picha tofauti tofauti, mara wakiwa ufukweni, mara wakiwa wanaogelea na vitu fulani kaa hizo, mara leo wameweza kukutana Konde Gang, lakini ni vitu ambavyo haviaminiki kutokana kwamba hatujapata kuvisikia kutoka kwao au kuviona kutoka kwao. Lakini kupitia katika Insta story mapema leo, mtu mzima Kajala huenda ameashiria kwamba anaweza karudiana na Harmonize au tayari wamesharudiana, kutokana kwamba amepost akiwa anaimba wimbo wa mtu mzima Whozu ambao unafahamika kama wimbo wenyewe unafahamika kama Ding Dong. Ni wakati wa wimbo ambao una mashairi yafuatayo. Ameandika hivi: niombe kingine kipi nipewe? Hapana baby, nitakuwa na kufuru tu. Kilicho changu ndo chako wewe, fungu langu nimepewa wewe. Haya mapenzi ona na nenepa tu, sijuti kukupenda wewe wala yeye. Ng'ang'ania ng'ang'ania, mnipa la wangu nanipatia, sijui kwa nini tukigombana nalia, ofu inanichanganya moyo wangu, ding dong ding dong, nisije kufa kwa pressure, ding dong ding dong. Njonjonjo unaziweza, ukinishika utamu unanikoleza, vile umenibembeleza, moto wa watu umeniteketeza, basi pendeza kwa sifa nikuposti wa kuone, baby girl give it to me, wambea vidomo shupa wakituona wakome, baby girl give it to me. Wakati ya ngoma ambayo ameweza kuipost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Rajabu, kama atakuwa amerudiana ataweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mtu mzima Ibrahim na Mpunga ni mmoja kati ya watu ambao hawajaweza kuconfirm kama kweli yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Miriam Odemba. Gotta no more words, but I can say thank you kwa each and everybody ambaye kwa show love, most especially kwa comment section. Napenda kutoa shout kwa net kutokana na mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255 imekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Uganda nazungumzia 256. Imekuwa ni wana ambao tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya, kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa kistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na leo nyama wote mkala ambao mmekuwa kistahili kupata hapa Pearl Media. Mmekuwa ni watu wa kwanza kuweza ku access. Nipenda kutoa shout kwa wanetu ambao mko mkishow love. I got no more words, but I can say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanitrupishia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma na sign out. Boom shakalaka.